ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah jalla jalalu. Baada ya Ramadhani tumekuwa tukikumbushana, na katika ukumbusho wa leo tutakuwa katika kisimamo cha nne. Na kisimamo cha nne Allah jalla jalalu anatuambia: wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan. Suratu Al-Maida aya 2. Saidianeni katika wema na katika takwa, wala msisaidiane katika madhambi, katika uadui. Allah jalla jalalu ametubainishia katika aya hii na aya nyinginezo. Na jambo hili la kusaidiana tulikuwa tumejikita kwayo katika mwezi wa Ramadhani. Tukajikita vilivyo katika mwezi wa Ramadhani. Na baada ya Ramadhani inatakana suala hili la kushikamana tuwe pamoja. Angalia, kutoshikamana kwetu katika ulimwengu kunasababisha mpaka msikiti mtukufu wa tatu na mji mtukufu namba 3 kufanyiwa uadui kwa maaskari wakiwa wamevaa mabuti, wakaingia ndani ya msikiti, wakavuruga, wakachapa, wakaua, wakapiga, wakaukosea heshima Masjid al-Aqsa. Kisha baada ya hapo, mbali na kwamba dola nyingi zilikaa za Waislamu zilikaa kimya, serikali nyingi zilikaa kimya, Waislamu wa kawaida ndio walioghadhibishwa. Hii ikasababisha ya kwamba kuwe na kulipiza kisasi. Vipi watu maadui wataingia katika msikiti ulio mtukufu, kisha waukoroge, kisha wauvamie, kisha kuwe na utovu wa heshima, tukae kimya? Ukarushwa makombora kutoka Gaza kuelekea wapi? Kuelekea dola ya walowezi, dola haramu ya Kizayuni. Hiyo ikapelekea ya kwamba nao wawe watarusha makombora, na Waislamu wengi karibu 300 wameaga dunia, thuluthi ya hao wakiwa ni watoto wadogo, sudusi ya hao wakiwa ni wanawake. Na miongoni mwa walioshiriki katika kurusha makombora ni Waislamu wakiwa katika ndege. Emarati ilituma ndege jamani, na miongoni mwa wale marubani walikuwa ni Waislamu kwenda kuwapiga ndugu zao Waislamu. Kuko wapi kusaidiana? Kusaidiana katika wema na katika takwa. Kwa hivyo katika sisi pia vile vile tulikuwa mstari wa mbele, tulikuwa karibu karibu katika kusaidiana hapa kwetu vile vile. Hapana budi tuendelee katika kusaidiana ili tuwe ni wenye kufaidishana na kunufaishana sisi kwa sisi. Na panapotokea ya kwamba kuna Waislamu wasio wa hapa, wa sehemu yoyote itakaokuwa, basi tuwe tutasaidia kwa kiwango chetu. Tusisaidie katika uadui, bali tusaidie katika wema na katika takwa.
Na kusaidia ndugu zetu ambao hatuko nao katika wema na katika takwa, ni kuwasaidia katika kuomba dua. Allah subhanahu wa ta'ala awasaidie. Vile vile kutotumia pesa zetu kusaidia dola ya biashara za dola za kizayuni au dola ambazo zimesimama wima na dola ya kizayuni kuwaua baba zetu, mama zetu, wake dada zetu, ndugu zetu, watoto wetu ambao tuko nao kiimani. Biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.